Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Juma Omar Kipanga amezitaka shule zote nchini zinazotarajia kufanya mitihani wa kidato cha nne kujiepusha na udanganyifu wa wizi wa mitihani na kusema kuwa kitendo hicho ni kujihujumu taifa na serikali haitasita kuchukua hatua kali kwa wale wote watakaohusika. Naibu Waziri amezungumza hayo katika shule ya sekondari ya kata ya Mrisho Gambo jijini Arusha. Kipanga amesema adhabu ya wizi au udanganyifu kwenye mitihani ina athari kubwa kwa wanafunzi lakini pia kwa shule.
Hiki ambacho tunaelekea kuanza mitihani ya kidato cha nne, nitumie fursa hii kuzitaka shule zote nchini kuepuka kujiingiza katika udanganyifu au wizi wa mitihani, kwani kwa kufanya hivyo ni kulihujumu taifa, lakini pia kuhatarisha wanafunzi kufutiwa matokeo na hatimaye kufifisha ndoto zao katika elimu.
Shule yetu imefanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya ndani na ya kitaifa. Kwa miaka miwili mfululizo tumeshika nafasi ya kwanza katika mtihani wa taifa wa kidato cha pili kati ya shule za serikali katika halmashauri ya jiji la Arusha na nafasi ya tatu katika mkoa wa Arusha kwa upande wa shule za serikali tulishika nafasi ya tatu. Leo shule za serikali katika halmashauri ya jiji ziko 29, lakini katika mtihani huo shule yetu ilikuwa ya kwanza, na shule za serikali mkoa wa Arusha zilikuwa ziko shule.
Mbunge wa jimbo la Arusha Mrisho Gambo amemshukuru mkurugenzi wa jiji la Arusha Mhandisi Juma Hamsini kwa kutoa fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa bwalo la chakula bweni la wavulana wa shule ya jina lake Mrisho Gambo ambao iliasisiwa akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Gambo ameyasema hayo wakati wa mahafali ya kwanza ya shule ya kata ya Mrisho Gambo iliyopo Olasiti jijini Arusha.
Lakini mshukuru pia mkurugenzi wa jiji, maana mimi mgumu sana wa kushukuru. Ukiona nimemshukuru mtu jua kuna kazi imefanyika. Nishukuru sana mkurugenzi wa jiji, wakati nilimwambia nafanya nakwenda Olasiti, alinitumia ujumbe akaniambia kwamba ameshaingiza kwenye account kiasi cha shilingi milioni 160 kwa ajili ya kukamilisha bwalo, lakini pia na kukamilisha bweni.
Hayo makofi mmeacha wapi sasa?
Kwa hiyo mfikieni salamu kwa mkurugenzi wa jiji, na mkimwona mwambie kwamba mtu ambaye anachapa kazi hatuna shida naye, na mtu ambaye hali fedha za wananchi sisi hatuna shida naye kabisa. Mtu ambaye anashirikiana na sisi kulinda mali ya umma, kusaidia wananchi, tutampa mshirikiano kwa 100%. Lakini yule ambaye anataka kuturudisha nyuma, tutahangaika naye kwa sababu tunao wajibu wa kulinda rasilimali za fedha katika jimbo hili, na hiyo haki tumepewa na wananchi.
Katika mahafali hayo, Gambo pia ametoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kutatua changamoto ya baadhi ya vifaa vya shuleni hapo.
Wakati tunazungumza na mwenyekiti wa bodi pamoja na mkuu wa shule, waliniambia kwamba kuna changamoto ya meza na viti vya walimu, na nikawauliza gharama yake ni kama shilingi ngapi? Wakasema shilingi milioni 4. Nikamuuliza kwa mara ya pili, una uhakika mkuu wa shule? Akaniambia ndio. Sasa hili Mheshimiwa Naibu Waziri hatuwezi kukupa wewe, mimi nitachangia hizo milioni 4 kwa ajili ya viti vya walimu. Lakini wakati tunatembea pia tumepita pita, kama unakumbuka, kuna maeneo fulani kule chini, hasa kwenye maabara moja, akatuambia kwamba kuna changamoto ya mfumo wa maji. Nikauliza pia kwani gharama shilingi ngapi? Nauliza ili nijue uzito wake ni la kwetu au la mgeni rasmi. Kaambiwa pengine ni kama 600,000 700,000 kutengeneza lile shimo. Basi mimi nikasema nikadirie milioni 1. Na naomba mnikubalie pia nichangie hiyo milioni.
Makofi kwa Mrisho Gambo. Haya sasa.
Na wakati tunaendelea kupita, tulipita maabara kule kuna computer laboratory. Nikaona kama viti sivioni vioni, nikafika vitabu vimechukuliwa kwa ajili ya shughuli. Mkuu wa shule akaniambia viti hakuna. Nikawauliza wanahitaji viti vingapi? Akaniambia viti 40. Kwa maneno yake nikamuuliza kimoja shilingi ngapi? Akaniambia kiti kizuri executive kama 60,000. Maana yake jumla ni shilingi milioni 2,400,000. Naomba mnikubalie pia na hiyo nitaichukua.
Tumekubali baba.
Sasa ukichukua milioni 4 kujumlisha milioni 2,400,000, maana yake milioni 6,400,000.
Ukijumlisha milioni 1 ni kama milioni 7,400,000.
Ndio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima uliotupatia, kwa mimi ni waahidi tu kwamba kwa ujumla wake, kwa sababu nimeona wazazi pia wamejipiga piga hapa wakasema watatoa 800,000 kwa ajili ya walimu wetu.
Ndio.
Mimi nitaomba kwa ujumla wake nitatoa hivyo vifaa pamoja na hayo mliosema walimu, naomba mnikubalie nitatuma shilingi milioni 10 kwenye akaunti.